Najaribu kuwaza hapa, unajua wakati mwingine ni vizuri kujifanya kama vile mitambo imesetiwa. Unajua wewe lazima uonyeshe msimamo kwenye maisha. Kwa mfano, mitambo unajua inasetiwa, inajua ina operate hivi. Na ukiweka program ambayo haijasetiwa, lazima iresist kwamba hapana. No, no. Kompyuta kwa mfano unaweka kitu ambacho hakiendani na program. Sikia, ting ting ting. Kwa hiyo na wewe vizuri wakati mwingine uwe ujiseti. Unajua kuna vitu ambavyo umejiseti katika maisha yako. Yaani maadili mema, kuna maadili ambayo umejisetia, kuna uchamungu, pengine mimi Jumapili naenda kanisani, au Ijumaa nitaenda kuswali, au yaani ni vitu ambavyo ni program set. Kwa hiyo mtu akija kuinstall kitu ambacho sio, lazima uwe kama mitambo ukatae tiring tiring. Lakini zaidi sana, kwa mfano ukifunga ndoa, yani ni umeset program, yani program imesetiwa kwenye mtambo. Kwa hiyo mtu mwingine akija mwingine ambaye si mume wako au mke wako, yani lazima uwe tayari ku resist tiring tiring. Yani lazima wakati mwingine uwe kama mtambo fulani hivi ambao tayari program zimeshasetiwa na hauna mpango wa kuongeza kuseti program nyingine. Jifunze kujisimamia, usipelekeshwe pelekeshwe na watu. Wakati mwingine lazima usimame kama vile ujue kabisa program zilizosetiwa kwenye mtambo wangu, mimi kama Prosper tuseme, wewe kama nani, kuna vitu ambavyo nimeseti, kuna mipango yangu nimeiseti. Mtu kutaka kuja kuweka programu yake tofauti, mtu kutaka kunipelekesha tu anavyojisikia yeye mwenyewe, kwa kweli programu haitakubali, haitaingia kwa sababu sijasetiwa kwa ajili ya hizo programu hizo. Maana yake nina program tena set already. Nakutakia jioni njema, nafikiri umenielewa. Usipelekeshwe pelekeshwe. Wakati mwingine uwe na misimamo ya kimaisha. Usipokuwa na misimamo ya kimaisha, kila mtu ataamua chochote juu yako.